Dalili nane zinazoonyeshwa na mtu anayetaka kukuacha, ila ya mwisho hufanywa na watu wote. Watu tuko tofauti tofauti. Sasa kuna watu ambao akitaka kuachana na wewe huwa hawezi kuongea, hana ujasiri wa kuongea moja kwa moja kukuambia kwamba nimekuchoka au tumechokana, ila anaonyesha viashiria ambavyo kwa akili za kawaida ni kama lugha ya kujificha ficha, vinavyoonyesha kwamba kwenye safari ya mahusiano mimi na wewe basi. Sasa kuna dalili nane ambazo zinaonyesha huyu mtu amekuchoka, na katika dalili hizo nane, ya mwisho huwa inafanywa na kila mtu. Hiyo ya mwisho mtu anaweza kufanya mwanzoni au mwishoni. Wengi wao wanaanzaga dalili ndogo ndogo, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanaanzia dalili ya nane moja kwa moja. Hataki kupinda pinda tuseme. Hapendagi kupinda pinda, lakini anaenda moja kwa moja. Dalili ya kwanza ni mtu wa vituko vya mara kwa mara. Vituko vya aina gani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kuvifanya mpaka mwenyewe unaweza kufikiria hivi huyu mtu anafanya ana akili timamu au vipi? Na huwa anafanya imradi tu kukukwaza wewe. Kuna muda mwingine anaweza kufanya kitu imradi wewe uongee, afu baadaye anaweza kukuambia unaongea sana. Yaani anakufanya ili ukeleweke, na ukishakeleweka ukiongea neno ambalo likawa baya, atasimamia hilo neno afu atasahau kile kitu alivyokuwa anavifanya ili uonekane wewe mbaya. Dalili ya pili ni mtu ambaye haonyeshi jitihada yoyote kupatana pale mkigombana. Hiyo inatokana kwamba inawezekana mkagombana kwa kitu kidogo sana, lakini yeye akakifanya kitu kikubwa sana, hivyo akatumia kama opportunity au advantage ya nyinyi kutoelewana, kutowasiliana. Dalili ya tatu ni kuwa msiri. Yaani kama mwanzoni mlikuwa mnaongea mambo yenu, mnashauriana vitu, mnashirikiana kwenye kila kitu, ukiona mtu ameonyesha dalili ya kuwa msiri, mwanzo mlikuwa anakuambia anaelekea wapi, yale maongezi, zile ruhusa kwamba baby naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, hazipo. Anafanya biashara zake kisirisiri. Hii ni miongoni mwa dalili ambayo huyo mtu anataka muachane. Dalili ya nne, anapunguza mawasiliano na wewe. Kama mwanzo alikuwa anakupigia simu mara 5 kwa siku au mara 3 kwa siku, ukiona anapunguza mawasiliano na wewe, na ukiona kwamba unampigia simu apokei simu zako, unamtumia message ajibu SMS zako, alafu baadaye hakupigii tena baada ya kuona miss call yako au kuona SMS zako, hiyo ni dalili mojawapo ambayo mtu anataka muachane. Dalili ya tano, huwa anafanya vitu ambavyo hauvipendi. Siku zote mtu yoyote anayetaka aachane na wewe, huwa utamuona kuna baadhi ya vitu ambavyo vile huvipendi huwa atavifanya ili mradi tu ukwazike, mgombane. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni dalili, kwa maana atatafuta sababu ambazo za kugombana wewe na yeye. Sasa ataangalia vile vitu ambavyo huvipendi, yeye atakuwa anavifanya mara kwa mara ili mradi mgombane. Dalili ya sita, anakusemea vibaya kwa wengine. Ukiona mtu yoyote anasema udhaifu wako kwa wengine, ujue huyo mtu hakupendi. Dalili ya saba, hapendi kuwa karibu na wewe. Ukiona mtu yoyote kila ukimwambia mkutane na kwambia oh, niko busy, sijui nimechoka, sijui nini, na kama mlikuwa mnawasiliana vizuri, shangaa mbadilisha namba, ni mtu wako wa karibu mpaka anabadilisha namba, hauna mawasiliano naye. End of the day unakutana naye siku unamwambia mbona hupatikani? Ah, nibadilisha namba. Huyo mtu ujue ni moja ya dalili ambazo zinaashiria kwamba hataki kuwa na mahusiano na wewe. Dalili ya nane, kutokujali. Mtu yeyote ambaye hakupendi au amekuchoka hata kuwa na ile hali ya kujali hisia zako wala hali yako. Ukiona mtu yoyote mwanzoni ukimwambia na kusaidia kwa hali yoyote, Alafu ikafika hatua ukimwambia chochote yaani ajali, yaani anakuona kama msumbufu, anakuambia msumbufu sijui nini hivyo. Huyo mtu jue kakuchoka. Sasa hizi ni dalili, ni ishara. Watu wengi walijilaumu sana katika maisha yao kutokana na kuzipuuzia hizi dalili. Sasa wewe sijui unazichukuliaje katika mtazamo gani au unaziangaliaje? Unaweza kushusha maoni yako hapo na unaweza kulike, comment na kushare kwa watu ambao unawapenda.